Na Yesu asifiwe.
Amina.
Habarini za jioni.
Ni nzuri.
Karibuni katika ibada hii ya jioni. Tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu yeye ni mwaminifu, ametuleta tena katika jioni ya leo ili tuweze kubarikiwa na ibada katika siku ya leo. Kwa hiyo ninawakaribisha wote mliofika katika ibada ya leo. Karibuni ili tuweze kujumuika pamoja katika kumtukuza Mungu wetu wa mbinguni. Basi fumbeni macho yetu tupate kuomba. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu uishiye milele, tumekuja jioni hii ya leo tena, tunahitaji tusikie neno lako. Tunaomba ukae pamoja nasi ukatufundishe. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Somo letu katika jioni ya leo linasema maajabu ya Roho Mtakatifu. Maajabu ya Roho Mtakatifu. Tunapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni moja kati ya nafsi tatu za uungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa tunapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, kwa tumegusa neno Mungu. Yeye ni miongoni mwa nafsi, maana nafsi ziko tatu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana pamoja na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, ni nafsi kati ya nafsi tatu za uungu. Maana Mungu ni neno moja ambalo halina wingi. Yaani maana yake tunaposema Mungu ni neno lenye umoja. Lakini ninapofafanua kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Mwana, ndizo nafsi katika uungu. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, ninazungumza habari ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 8, tutaona anavyoelezwa hapo. Anavyothibitishwa kuwa yeye ni Mungu. Japo kuwa leo wapo wafundishaji wengi wameibuka wakisema kuwa Roho Mtakatifu sio Mungu. Lakini neno la Bwana katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 8 linashuhudia na kumthibitisha kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tutasikia msomaji soma katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 8.
Maneno ya Mungu yanasema, kwa maana wako watatu washuhudiao
Naam. Kwa maana wako watatu washuhudiao huko mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja.
Na watatu hao ni umoja. Watatu hao ni nini? Ni umoja.
Ni umoja.
Kwa hiyo watatu hao kama ni umoja, kwa hiyo Roho Mtakatifu huwezi kumuondoa kuwa Mungu. Maana yake wewe unapokataa kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu, unakataa Mungu hayupo. Na kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 14 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema mpumbavu asema moyoni mwake hakuna nani? Hakuna Mungu.
Kuna Mungu.
Kwa hiyo mtu anayekataa Roho Mtakatifu sio Mungu, maana yake bado hajaelewa Mungu ni nani. Roho Mtakatifu Biblia inaeleza kuwa yeye ni msaidizi. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 15 na ule mstari wa 26. Roho Mtakatifu yeye ni msaidizi. Wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, aliahidi kuwa yeye ataondoka, halafu atamwacha Roho Mtakatifu atakuwa katikati yetu katika kutusaidia. Kwa leo tuna Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Biblia. Tutasoma kile kitabu cha Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 26.
15:26 anasema, lakini ajapo huyo msaidizi
Ndiyo. Lakini ajapo huyo msaidizi,
nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba,
nitakayowapelekea, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, kwa
yeye atanishuhudia.
yeye atawashuhudia. Kwa Roho Mtakatifu ni amekaa kwenye kiti ambacho Yesu alikaa. Yaani maana yake yeye amekuja mbadala wa Yesu. Yesu alipokuwa anapaa kwenda mbinguni akatuhakikishia kuwa yeye ataondoka, lakini atamwacha Roho Mtakatifu kama msaidizi wetu. Kwa Roho Mtakatifu yeye kazi yake ni kutusaidia sisi. Yeye ndiye anayetukumbusha, yeye ndiye anayetufundisha, yeye ndiyo kila kitu kwetu. Roho Mtakatifu yeye ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa leo katika jioni ya leo Biblia inaendelea kushuhudia uungu wa Roho Mtakatifu. Tutasoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 8, sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8, ambapo ndipo tutaona ahadi ya Yesu kwetu kuhusu Roho Mtakatifu. Matendo sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Msomaji soma hapo.
Anasema, lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
akiisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu.
Nanyi
Mtapokea nguvu akiisha kuajiria Roho Mtakatifu. Nguvu mlio nayo haitakuwa nguvu hiyo mlio nayo. Hiyo nguvu mlio nayo ni ya kawaida. Wakati Yesu anawaaga wanafunzi wake anasema lakini mtapokea nguvu akija kuajiria huyo Roho Mtakatifu, ambaye ndiyo kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 20 na ule mstari wa 22 Yesu anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa walipopokea Roho Mtakatifu, hapo ndipo nguvu ilipojaa, nguvu ya kufanya kazi. Lakini Roho Mtakatifu tunaona katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2, tutaona namna Mungu alivyomzindua Roho Mtakatifu, kuona maajabu yake, namna alivyofanya kazi, anavyoendelea kufanya kazi katikati yetu. Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na ule mstari, tutaanza mstari ule wa kwanza.
anasema, wakati ilipotimia siku ya Pentekoste,
Wakati ilipotimia siku ile ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
walikuwapo wote mahali pamoja. Ilipotimia siku ile ya Pentekoste. Pentekoste inaeleza Biblia, Pentekoste ni siku ya 50 baada ya mavuno. Ilipotimia ilikuwa ni siku ya 49, siku ile ya 50 ndiyo ilikuwa siku ya Pentekoste. Walikuwapo pamoja. Kwa nini walikuwapo pamoja? Walikuwapo pamoja kwa sababu ya hofu ya kuuawa, maana Bwana wao aliuawa. Sasa wao wakaogopa kuendelea kuonekana, wakaenda wakakaa sehemu moja pamoja, wakisubiria pia Roho Mtakatifu, lakini walikaa kwa hofu, maana walijua hata wao wanaweza wakauliwa. Sasa walikuwepo pamoja siku ile ya Pentekoste.
Kukaja ghafla toka mbinguni
Kukaja ghafla kutoka mbinguni
sauti kama mvumo wa upepo mkali,
sauti kama mvumo wa upepo,
upepo mkali ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi.
upepo mkali, ndio ndio,
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika
kukawatokea ndimi zilizogawanyika
kama ndimi za moto uliowaka.
kama ndimi za moto uliowaka.
Kila mmoja wao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Kila mmoja wao wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Simama.
kama Roho alivyowajalia kutamka.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia, kama Roho alivyowaongoza. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Lugha gani hiyo? Lugha ambayo ilisemwa ni ile lugha inayoeleweka. Bwana asifiwe. Lugha iliyosemwa sio lugha isiyoeleweka, ni lugha inayoeleweka.
Amen.
Maana lugha tunajua maana ya lugha ni sauti za nasibu zenye kuleta maana. Kwa hiyo lugha iliyosemwa ilisemwa lugha ya kueleweka. Maana yake kila mtu aliyekutanika pale alielewa nini kinazungumzwa. Endelea.
Na walikuwamo Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Ndio. Ndio. Watu wataua. Ndio.
Basi sauti hii iliposikiwa,
Basi sauti hii iliposikiwa,
makutano walikutanika,
makutano yote walikutanika,
wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliyehudhuria pale alisikia kwa lugha yake yeye mwenyewe.
Wakashangaa wote,
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama,
wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
hao wote wanaozungumza si wa Galilaya? Maana tunawajua Wasemao si wa Galilaya, lakini kwa nini wanazungumza kwa lugha zetu? Maana yake mimi kama ni Msukuma ninasikia kwa lugha ya Kisukuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa mimi ni Mkuria, wale watu wa Musoma, anasikia kwa lugha ya Musoma. Na wengineo waliokuwa wamekutanika pale, kila mtu alisikia kwa lugha yake yeye mwenyewe.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo?
Imekuwaje kila mtu kusikia lugha yetu tuliozaliwa nayo?
Waparithi na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Yudea na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande zote Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi,
Ndio. Wote walisikia. Na wageni watokao Rumi, wote walisikia.
Wayahudi na wao na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Ndio. Tunawasikia hao wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Jioni ya leo, Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu inapokuwa pamoja na wewe, watu wanashangaa. Lazima waulizane. Lazima huyu amuulize huyu kwamba mbona yule tunamfahamu, huyu si ndio fulani, mbona imekuwa hivi? Ni kwa sababu ya uweza wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa wakabaki wanawashangaa kwamba imekuwaje sasa tunasikia kwa lugha zetu tulizozaliwa nazo, mbona hawa si wa Galilaya lakini tunasikia kwa lugha? Ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Maajabu ya Roho Mtakatifu. Endelea.
Mstari wa 12 endelea nasema, wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka,
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana,
wakiambiana, maana yake nini mambo haya?
Maana yake nini mambo haya?
Wengine walidhihaki.
Wengine wakadhihaki, wakashangaa kwamba nini maana ya mambo haya? Kwa nini tunasikia kwa lugha yetu? Nini maana yake? Lakini ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu Mungu alikuwa kazini. Ni kwa sababu ya maajabu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja kwa mtu, Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, mtu anaporuhusu imwingie, lazima watu watashangaa. Lazima watu wataona badiliko. Lazima watu watasema mbona huyu alikuwa ni mwizi ameacha wizi. Watu watashangaa hivi na huyu ameacha pombe. Watu watashangaa hivi na huyu ameacha usengenyaji. Watu watashangaa hivi huyu ameacha tabia hii, hivi huyu ameacha uzinzi. Lakini ni kwa sababu ya maajabu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Roho Mtakatifu anapokuja kwako, nguvu ya Roho Mtakatifu inapokuja, lazima badiliko litokee. Lazima watu washangae, waseme hivi imekuwaje? Bwana asifiwe.
Amen.
Twende.
Wengine walidhihaki.
Biblia inasema wengine walidhihaki wakisema
wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya.
Wamelewa kwa mvinyo mpya. Wengine wakadhihaki wakasema hapana. Inawezekana wanasema ni Roho Mtakatifu, hapana, hawa wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini hata leo wakati mwingine unaonekana mahala fulani unahubiri, wakati mwingine unaonekana mahala fulani unafundisha, watu wanasema hapana, huyo alishachanganyikiwa. Watu wanasema hapana, huyo alishalewa. Hapana, sisi hatujalewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo sisi hatujalewa.
Amen.
Tunafanya hivi ni kwa sababu ya uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa kuona mtu amebadilika, kuona mtu ameacha dhambi fulani aliyokuwa akiifanya, sio kuwa amelewa. Wakati mwingine mtu anaweza akasema huyu hapana, labda ni kwa sababu anatumia pombe, au labda hapana, labda kwa sababu ya jambo fulani. Hapana, ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo iliyombadilisha. Na jioni ya leo inawezekana bado hatujaelewa namna Roho Mtakatifu anavyofanya kazi katikati yetu. Lakini utakapoona watu wanakushangaa kwa sababu ya uaminifu ulio nao, ujue hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakapoona watu wanashangaa kwa sababu ya badiliko lililolifanya, walikuwa wanaona una tabia hii, lakini sasa huna tabia hiyo.
Walikuwa wanaona unavaa hivi, lakini sasa hauvai hivi. Walikuwa wanaona unakula hivi, lakini hauli hivi. Walikuwa wanaona unakunywa hiki na kile, lakini sasa hivi hautumii vile. Ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu na sio vinginevyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Twende tumalizie msomaji.
Mstari wa 14 anasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake, akawaambia, enyi watu wa Yudea
14 anasema, lakini Petro akasimama, akapaza sauti yake, akawaambia, enyi watu wa Yudea
na ninyi nyote mkaao Yerusalemu,
na nyinyi wote mnaokaa Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno hayo.
lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu, sivyo mnavyozani,
Ndiyo,
watu hawa hawakulewa,
sio kama mnavyodhani, watu hawa hawakulewa,
kwa maana ni saa 3 ya mchana.
kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa na kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Lakini jambo hili, tukio hili lililofanyika ni jambo lile lililonenwa na nabii Yoeli.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu.
Ndiyo, ndiyo, nitawamwagia watu roho yangu. Na ndiyo maana unaona mabadiliko. Walishangaa kuona mabadiliko, ni kwa sababu Roho Mtakatifu amemwagwa kwao. Jioni ya leo inawezekana yupo mtu mahala fulani hakuijua nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini jioni ya leo kwa sababu amejifunza, ameelewa, anatamani kumruhusu Roho Mtakatifu aingie kwake. Anatamani kuruhusu Roho Mtakatifu, anatamani kuruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu ili badiliko lifanyike katika maisha yake, ili badiliko lifanyike katika familia yake. Anatamani, ikiwa katikati yetu yupo mtu wa namna hiyo anayetamani nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yake ili iweze kubadilisha mfumo wote wa maisha yake. Ikiwa kuna mtu wa namna hiyo katikati yetu, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo kama kuna mtu wa namna hiyo. Jioni ya leo tutakwenda kuomba ili Mungu atusaidie, atuongezee nguvu ya Roho Mtakatifu ili dunia ione badiliko linalofanyika katika maisha yetu, ili ulimwengu ujue kuwa kumbe huyu mtu ana roho wa Mungu. Maana hata kipindi cha siku ile ya Pentekoste watu walishangaa, na wakati wengine wanadhihaki, wengine wanashangaa namna Roho Mtakatifu anavyobadilisha maisha, namna Roho Mtakatifu anavyobadilisha tabia, namna Roho Mtakatifu anavyombadilisha mtu, namna Roho Mtakatifu anavyobadili mfumo wote wa maisha. Jioni ya leo tutaomba pia kwa ajili ya wote ambao wamekubali na kumruhusu Roho Mtakatifu aingie katika maisha yake ili aweze kubadilisha mfumo wote wa maisha. Basi fumbeni macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, leo mruhusu sasa aje kwetu ili atubadilishe. Tunaomba hayo ni katika jina la Yesu, amina.
Njia pweke ya furaha.